Umeweza kutazama mchezo?
Hii mbungi nimeitazama.
Wakati mpira unaendelea bwana, nikasema hiki ni nini?
Ese.
Nikakumbuka maneno yako kabla mpira hujaenda pale kuchezeka. Nikasema dakika 90 zikiisha, basi nitapata muda kuongea na profesa.
Na dakika 90 zimemalizika kama jinsi ulivyosema.
Tuanze kuangazia kikosi kwanza. Ndio.
Wanasimba tu niwape hongera kwa kuweza kuchukua ushindi wa dakika 100, dakika 100.
Kabla profesa. Profesa.
Kikosi ukitazama kikosi cha Simba kilipotoka tu,
Ukahisi mnyama anavuka.
mimi nikajua tayari mnyama Simba lazima aweze kutoboa dakika zile za kwanza, ambacho kipindi cha kwanza. Lakini ninamshukuru Mungu sana, yaani mwalimu Fadlu kacheza, kuna kitu sijajua ni madua ya Mwamposa, sijajua inakuwaje, yaani kuna kitu ambacho mimi kanifurahisha vibaya mno.
Kwa nini tena?
Alichonifurahisha kumuweka benchi Ateba, hicho tu ndo kafaulu leo Ateba.
Kumweka benchi
Kwa Ateba leo kaingia, hajacheza.
hajacheza.
Yaani kile ndo kilichonifurahisha mimi.
Kimekufurahisha.
Angemuingiza Ateba, mechi leo ingekuwa ngumu.
Wangemuingiza ramani ingeharibika.
Wewe umeona Mpanzu?
Nimemwona.
Umeona Mpanzu alivyofanya eh?
Nimemwona profesa.
Kachukua maamuzi ya haraka. Ateba shida yake kubwa, shida ya mchezaji Ateba ni mtu ambaye kama kawekwa kafungwa sijui mchanga kwenye miguu, anakuwa hana maamuzi ya haraka. Kwa hiyo kikosi nilivyokitazama tu kilivyotoka, nilivyokipitia ile dakika ya kasoro 5 kabla ya game, nikaona kabisa hiki kikosi kinaenda kushinda, kinaenda kurudisha mchezo bora wa Simba.
Ndio. Kinavuka. Ndio.
Yaani hicho ndio Fadlu kacheza tu hapo. Sijajua kamweka bench kwa ajili ya injury, sijajua kasema kwamba huyu nikimweka hapa hawezi akatosha, atanicheleweshea muda. Kwa hiyo kikosi kiukweli, mimi kwanza nimpe tu kongole zake ya Fadlu, ameweka kikosi sahihi kabisa kipindi cha kwanza, na ndio maana tumepata matokeo kwa haraka.
Hujakosea. Profesa, ukiangalia dakika ya 14 kulikuwa na kona ya Elie Mpanzu.
Kona zote hazikuweza kuzaa matunda. Habari ya kona kidogo wamenichanganya kwa sababu Simba ni wataalamu sana wa kona.
Ndio.
Kona inavyopigwa basi pale unaona kuna Kibu Denis, lakini pale kuna Mkwara pale. Ehe, ni watu ambao hawa mwachagi mtu salama kwenye vichwa vyao. Lakini nimefikiri tu kwamba ile kona ambayo imepigwa pale imepigwa kona ya pressure, kwa sababu kile kilikuwa ni kipindi cha kwanza, wachezaji wote wana pressure, mashabiki wana pressure, kona haikuweza kuzaa matunda, na nilifikiri kabisa Kibu Denis, maana yeye ndio huwa mtaalamu sana wa kuweza kuvizia zile kona na kuweza kuweka nyavu kambani.
Cha kwanza. Kwanza kabisa kabla ya mchezo mnyama Simba alionekana akiwa na kibarua kizito sana kuweza kuvuka, kwa sababu ukiangalia alikuwa na madeni ya magoli mawili, lakini dakika 22 hapa Elie Mpanzu aliweza kutia nyavuni na Simba kuweza kupata goli moja kwa dakika ya 22. Hebu tuliongelee hapa goli la Elie Mpanzu.
Ujue goli la Elie Mpanzu kwanza lilikuwa goli ambalo hata wao Al Masry hawakuweza kuamini kama lile goli lingefanyaje, lingeweza kuingia, kwa sababu lile goli nafikiri assist ametoa nani huyu?
Lingeweza kuingia.
Assist imetoka kwa kati ya Muhammad Shabalala, kitu kama hicho. Lile goli wachezaji wote wa Al Masry kwanza hawakuweza kutegemea kama lingefanyaje, lingefungwa, kwa sababu ile ilikuwa ni faulo, kitu kama hicho.
Lingeweza kuingia.
Ilikuwa ni faulo. Baada ya ile faulo kutendeka pale, maamuzi ya wanasimba yalikuwa ni haraka kabla ya wao hawajafanyaje, hawajajipanga. Lakini mwisho wa siku tumeona kaweza kufungua sasa milango ambayo ilikuwa imefungwa na Al Masry. Kiukweli tumpe hongera zake, na kama ikiwezekana aliyoanza kufungua milango ya Simba aweze kujengewa sanamu lake hata pale Mwenge. Mimi nakwambia huyo ni nani?
Huko Mpanzu.
Mpanzu huyo. Mimi niliwaambia kabla ya hapo kwamba Mpanzu ni mtu ambaye anakuja kuivusha Simba nusu fainali, sio robo, nusu fainali.
Kwenda kwenye fainali. Fainali.
Ni mtu ambaye ana maamuzi ya haraka.
Yaani kabla hujajipanga mpinzani, yeye kasha kuchukulia tayari timing ambazo zinaweza zikakuadhibu kwa haraka, lakini sio mchezaji yule ambaye kafungwa kama Ateba. Mimi nafikiri kwa dirisha kubwa ile jamaa tumwage yule aagwe tu.
Ateba Baada ya dakika 22 Elie Mpanzu kuweza kutupia nyavuni, lakini Al Masry katika dakika ya 24 waliweza kupoteza nafasi, yani kabla sasa waongeze pale bao. Unaweza kuona hapo dakika 24.
Dakika ya 24 nafikiri Al Masry wameweza kuwakosakosa Simba.
Ndio.
Nafikiri ujue mfumo ambao kautumia kocha wa Al Masry, tambua katumia mfumo wa 4-4-2.
Ndio.
Yaani alichokifanya yeye kwanza, kapiga hesabu zake kipindi cha kwanza kwamba Simba ni lazima wataingia kwa pressure, watatamani kwenda kufanyaje, kurudisha zile goli mbili ambazo wameweza kuzipata wakiwa nyumbani kwao. Lakini kocha huyo huyo ametumia mfumo wa counter attack kwamba sasa inatakiwa sisi kipindi cha kwanza tuweze kuwazuia, alafu kipindi cha pili tukiingia tubadilishe mfumo, kipindi wao pia Simba nao wataingia kubadilisha mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza kocha wa Al Masry ameweza kuperform vizuri, lakini ule mfumo aliotumia kocha wa Al Masry kiukweli Betha ni mfumo ambao ulikuwa ni wa haki, Simba asipate goli hata hivi.
Mmoja.
Kilichosababisha mpaka Simba wanafunga zile goli mbili, sijajua hii ni kesi, sijajua nizungumzie, umenielewa? Ni issue ile ile ambayo tunarudi kwamba Simba waushukuru sana uwanja wa Benjamin Mkapa, washukuru sana ule uwanja wa Benjamin Mkapa.
Washukuru sana wote.
Tazama hata lile goli la kwanza la Mpanzu, tazama mchezaji wa Al Masry sawa, alitoa pasi kwa mwenzake, ukaishia kwenye nini? Kama umeangalia vizuri, umeishia kwenye maji.
Hapo kwa hiyo shukuru
Ile pasi haikufika kwa yule mchezaji wa Al Masry, haikufika, iliishia kwenye maji hapo hapo.
na uwanja mvua si imenyesha ile uwanja
Sawa, mvua imenyesha, lakini kama mvua imenyesha, kwa nini kuna mahali maji yanatuama tuama? Ina maana tafsiri yake ule uwanja bado wameulazimisha tu. Kafu ilivyoufungia ule uwanja, nafikiri walikuwa wameshaliona hili swala kwamba hili swala sasa limekaa ni danger zone sana kwa wachezaji, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini wameulazimisha uwanja, ulikuwa bado haujafanyaje, haujakwisha. Kwa hiyo lile goli la kwanza hata la Mpanzu, mchezaji wa Al Masry alipompa pass mwenzake, ile pasi haikufika, ilipiga maji ukaambaa pale pale mpira. Ndio nafasi ambayo imepatikana. Nani Kibu Denis akachukua mpira akampasia nani, Mpanzu. Mpanzu kaona lango ndo hili hapa, fainali ndo hii hapa, akatia kamba. Kwa hiyo haya magoli mawili haya magoli mawili ya Simba, kiukweli waushukuru sana uwanja wa Benjamin Mkapa na waishukuru mvua kunyesha.
Washukuru na mvua kunyesha.
Huyu ni Mwamposa. Huyu ni Mwamposa huyu.
Dakika 45 za kwanza mnyama hapa tunamwona ameweza kuweka goli mbili nyavuni na kuweka aggregate ya sawa kwa sawa, kuweka 2-2. Mnyama ni kwamba kweli ameitaka hii mpira ama tuseme na mvua imeweza kuchangia mnyama kuweza kupata matokeo haya?
Mimi nafikiri tu kwamba Simba ukizungumza mechi ya leo ni mechi ambayo sio ya kuidadavua sana, kwa sababu kwamba kiwango cha Simba na ile timu ya Al Masry, tambua mzani unaangukia kwa nani?
Almas kwa Simba.
Unaangukia kwa Simba. Simba ni mkubwa sana kwenye ile timu. Ile timu ni ndogo sana. Si umeelewa?
Lakini profesa, katika ile ilivyochezeka awamu ya kwanza kule Misri, Simba aliweza kumiliki mchezo lakini hakuweza kupata matokeo. Na leo pia katika mechi ya marudiano Simba ameweza kumiliki mchezo na tunaona ameweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuka. Ni kwamba Simba ameweza kutambua makosa yake alipokuwa kule Misri, ama ndo tuseme mkubwa ni mkubwa tu.
Hamna cha makosa pale. Kwa nini kipindi cha pili hawakuweza kuwafunga? Kwa nini kipindi cha pili wameingia, kwa nini hawakuweza kupata goli?
Simba hakuweza kupata goli.
Kwa nini? Unafikiri kwa nini?
Ndio niambie.
Yaani mimi narudi pale pale, waishukuru mvua kunyesha na ule uwanja wetu ingawa bado ulikuwa haujamalizika vizuri, lakini waishukuru mvua kunyesha.
Shukuru mvua.
Lakini bila mvua pale Betha, Mimi nakwambia leo tungezungumza mengine, kwa sababu ule mfumo ambao wameingia nao Al Masry wa kuzuia, wangefanikiwa kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili wangebadilisha mfumo, na kama jinsi ulivyoona vile wamejitahidi sana Al Masry kipindi cha pili, walikuwa wote wako sare wote, kila mtu analinda goli lake, wanaingia kwa kushtukiza, kwa counter attack, lakini mwisho wa siku kila mtu anarudi kwenye position yake.
Cha pili.
Wamecheza vizuri sana kipindi cha pili.
Pili.
Kwa hiyo maji yale na ile pressure ya mashabiki nini ndio kilichowafanya mpaka Al Masry kuweza kuadhibiwa. Ni mfumo tu wa kiwanja ambacho tulichokuwa nacho hapa Tanzania. Hata hao viongozi ambao leo nafikiri viongozi wote walikuwepo pale uwanjani.
Inabidi waliangalia hapo hapo. Tukiangalia hapa katika kipindi cha pili ni kama vile Al Masry walikuwa wanapoteza muda. Hata ukiangalia kipindi cha pili dakika za nyongeza zimekuwa 10, kipindi cha kwanza kilikuwa 4. Ni kama vile Al Masry walikuwa wanapoteza muda. Alafu pia ukitazamia kadi za njano zimetoka sana kwa Al Masry hadi mlinda lango golikipa wao ameweza kupata kadi. Ni kwamba yeye walikuwa wanaitaka penalti ama ni vipi? Ni kawaida yao ya Waarabu au?
Hawa wenzetu hasa wa nyanza za kaskazini si kusini, Waarabu hawa asili yao wanacheza mpira kwa kutumia akili. Umenielewa?
Ndio.
Wenzetu wanacheza kwa kutumia plani. Hawachezi kama ng'ombe, yaani hawachezi kama watu ambao wanataka matokeo ya halali. Ujue mara nyingi sana, na ndio maana sasa hivi Tanzania kwanza ninawapa hongera sana kwa kuweza kufika robo finali klabu bingwa Young Africans, nafikiri kafika robo finali zaidi ya mara si mara nne shirikisho, klabu bingwa si mara mbili, mara moja.
Nne.
Niwape congratulations sana kwa sababu kwanza mpira wetu mpaka sasa hivi tunazungumza hapa tayari umeshafikia hatua kubwa sana ya Watanzania. Mimi binafsi nimefurahishwa sana. Ukizungumza tu habari ya Al Masry kujiangusha ndio kawaida yao. Yaani huwezi kuwabadilisha kwa sababu wameshazoea kupata nafasi au chansi za kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kulalalala, kwa kuchelewesha muda, na ndio maana mara nyingi sana huwa
Ngine. Hawakui.
hawakui. Watanzania wote tutambue kwamba ni lazima tuungane mkono kwa kuweza kwanza kuwapa tu nafasi wachezaji, kuwapa zawadi hata kama ya kuwapongeza, si umeelewa? Na tujisifie sana. Unajua sisi hatunaga muda wa kupoteza mtu kulala si nini, hatunaga. Sijajua ni kwa sababu hatujazoeshwa hivyo, sijajua kwa sababu hatujakulia kwenye ni sisi ni watu ambao wenye misimamo, tuwe tumeshinda hatujashinda, lakini inatokeaga hata wachezaji wanapotoka nje kuja kusajiliwa na vilabu vyetu vya hapa Tanzania, na waonaga pia huwa wanachukua mifumo ile ile ya uzunguni, masuala ya kulalalala.
Hatujakulia katika misingi hiyo.
Kwa mfano kuna golikipa mmoja aliyokuwa Simba yule nani anaitwa yule Ayubu, kipindi kile naye alikuwa na tabia hizo hizo za kuchelewesha muda, lakini Kamara nacho pia hicho kitabia nacho, lakini kwa wachezaji hatujawahi kuona vitu kama hivi.
Nani? Ayubu. Na
Kwa hiyo wale panyarodi Al Masry, wale ni panyarodi kiukweli, wamepoteza mchezo wao wenyewe kwa kulalalala, kwa sababu walikuwa hawajui kama kwenye penalty
Panyarodi. Ni kama vile walikuwa wanataka penalti, kwa sababu ukiangalia ni dakika za mwishoni
walikuwa wanaitaka penalty. Sasa unataka penalty alafu golikipa mwenyewe ni mbovu.
mtu anaonyesha kuumia, alafu wale watu wa huduma ya kwanza wakija wanakataa. Yaani kama vile walikuwa wanataka penalti. Sasa dakika 90 zikakamilika.
Mimi kiukweli
Tuhamie upande wa matuta.
kabla ya matuta Al Masry huu mchezo nakwambia wameupoteza wao wenyewe.
Wenyewe.
Mimi nakwambia wameupoteza wao wenyewe kwa sababu haikuwa na sababu wao kulalalala kwa matokeo ya goli mbili. Wako ugenini. Hapa Simba ndio nyumbani kwao, ule uwanja ni wa kwao. Kwa goli mbili wao walikuwa hawana sababu ya kuweza kulala, walikuwa haina sababu ya kuweza kuzuia. Na hali kama ile ya mvua na ule uwanja walikuwa hawana sababu ya kuweza kuzuia. Kweli forward wao ni wazuri, walikuwa wanatafuta magoli kwa tochi, lakini wamewakosa kosa Simba nafikiri kama mara mbili hivi wamewakosa kosa.
Ndio. Ndio.
Naam.
Haya Profesa, baada ya dakika 90 tukamia upande wa matuta hapa sasa.
Ambapo kumeweza kumpa mnyama nafasi ya kuweza kuvuka. Tuangazie hapa matuta kwanza upande wa Simba. Ilikuwa kwanza ni penalty ya Ahoua, ndio.
Bwana, ukimzungumzia Ahoua kwanza leo nyota yake leo ni tarehe 9. Nyota ya Ahoua leo ni 10, asingeweza kushindwa kupata ile penalty ya kwanza. Tambua mchezaji wa kwanza kushinda ni Mpanzu. Unaelewa?
Ndio.
Elia Mpanzu ndio mchezaji wa kwanza kushinda goli la kwanza.
Mpanzu.
Na mchezaji wa kwanza kushinda penalty ya kwanza anaitwa Ahoua. Umeelewa?
Ndio.
Ahoua bwana kwenye penalty hiyo mara nyingi sana, kwani kocha hana akili kumweka namba 1? Alijua kabisa kwamba huyu ndo ataenda kufungua milango ya kwenda nusu fainali.
Ndio.
Mnyama kaenda nusu fainali na kila mtu kashajua Tanzania na duniani kwamba mnyama kaenda nusu fainali, lakini kaenda kwa mikwaju ya penalty.
Kwa ya penalty ya 4-1.
Wala.
Ndio.
Kwa hiyo vurugu zote za Al Masry, kuna yule bodyguard kaingia uwanjani, sio alikuwa anataka kwenda kumpiga sijui kipa, sijui ni bodyguard wa wapi. Zimetokea pale vurugu, fitina nyingi za Al Masry.
Kawaida ya Waarabu.
Kiukweli huo ni upumbavu wa Al Masry waliofanya. Mimi nilikuwa nawatetea wao sana Al Masry na nimempa nafasi kubwa kwamba kwa hii alichokiamua nyumbani kwao hapa anakuja kuchukua ushindi kwa kubeba tukiulaini hivi.
Na ukampa nafasi kubwa. Ndio.
Lakini kwa ule upumbavu waliofanya, kwa ule upumbavu waliofanya kiukweli hawako pamoja na mimi.
Shiriki ikabadilika.
Mimi kuanzia leo niko Simba mnyama, na wamenifurahisha, na mashabiki wote ambao wana support Young Africans, kiukweli tusikasirike. Ifikie hatua tumpe mtu nafasi ya hongera zake kwa alichokifanya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba anaendelea kutuwakilisha, anapeperusha bendera ya Tanzania, inaendelea kupeperuka sasa kimataifa. Shirikisho sasa nusu fainali, mnyama kashaingia.
Avuke aweze
Nafikiri mpaka sasa hivi hapa mashetani yangu yananiambia kwamba mnyama anarudi na kombe hapa Tanzania. Ndio mara ya kwanza kabisa mnyama Simba anarudi na kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania, ndani ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr.
Anarudi na kombe la shirikisho. Haya maneno profesa unaongea tarehe 9, profesa,
Samia Suluhu Hassan.
haya maneno naongea leo ni tarehe 9 mwezi wa 4.
Lazima nizungumze ukweli kwa sababu Simba mimi huwa ninaikosoa sana mara kwa mara, kwa maana na sio mimi tu kwamba naikosoa Simba walichokifanya kule Misri. Kiukweli mpaka mashabiki wote wa Young Africans ukiachana na wanachama, mashabiki tu wao wenyewe kiukweli waliingia mtima nyongo kwa walichokifanya kule Misri. Walichokifanya kila mtu alichukia. Mimi mwenyewe pia nilipata sana ghadhabu kiasi kwamba nilileta mashambulizi makubwa sana kwenye mitandao. Lakini leo yote kwa yote nimesalimu amri, inatakiwa tukonge nyoyo wana Simba. Kombe tunarudi nalo la mimi nakwambia ukweli.
Wamevuka.
Kwa hiki walianza mwanzo mzuri na sasa wanamaliza mwanzo mzuri.
Vizuri. Tuone safari ikaendelea nusu fainali na mwisho kombe.
Wanarudi na kombe.
Haya profesa.
Zamaleki, si ndio? Wanakutana na, nafikiri wanakutana na Zamaleki. Kuna kikosi kinaitwa Zamaleki hapo cha wapi sijui hapo Zamaleki.
Haya.
Hatari kubwa. Simba mnyama anaingia. Yanga atulie, abaki hapa hapa kwenye ligi kwanza.
Mnyama Simba atarudi na kombe la shirikisho. Hayo ni maneno ya profesa, sio ya kwangu. Profesa, unaweza kusema mnyama Simba atarudi.
Nimeona kwa jicho la mbali, jicho la mwewe.
Jicho la maji.
Mimi nakwambia kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu hawezi kujua kama Simba nini malengo yake.
Jicho la profesa hili.
Simba safari hii kiukweli, tena hapa ningekuwa na jezi ya Simba ningeivaa.
Wacha wewe.
Hebu tuanze kitambulisho hicho hapa.
Uzalendo
Maana ni lazima tuwape conclusion zao. Mimi nilikuwa VIP pale, nimekaa natazama mbungi ikichezwa mnyama Simba kanifurahisha kikweli kwenye penalty.
taifa.
Kwanza Kamara popote alipo ni lazima niende.
Kwa kumalizia, sema maana mchezo bora.
Kamara kwanza tumpe heshima yake, akajengewe sanamu pale, hata posta. Kamara ndo kaamua, Kamara ndo kaamua, hamna mtu mwingine.
Mechi ya leo Kamara kajengewe. Wakirudi na kombe, wakirudi na kombe kikosi kizima kijengewe sanamu.
Akirudi na kombe basi Fadlu ajengewe sanamu, ajengewe sanamu pale Jangwani.
Profesa, kwani Simba imeweza kumfurahisha jamani profesa hapa.
Mimi nimefurahi sana eh?
Jamani, ajitokeze basi mwanachama yoyote wa Simba ambaye anaitazama sasa hivi Wasamalia hapa TV, akanichukulie kadi ya wanasimba ya wanachama.
Afanyeje? Ya wanachama.
Yaani hii rangi hii.
Na akirudi na kombe kwa kuchukulia nini?
Kama inataka kunibadilisha moyo hivi kiukweli ni
Eti profesa, kombe likija hapa, yaani kama hapa umeweza kuvuka unataka kadi. Kombe likija unataka nini?
I say waniweke tu niwe msemaji wao, baada ya Ahmed Ally akae pembeni, mimi niwe msaidizi wake.
Au msaidizi wake.
Kwa sababu wamefanya kitu bora sana kiukweli, wameheshimisha sana nchi yetu ya Tanzania.
Ile namba moja, namba mbili.
Tanzania sasa hivi inatazama kwa jicho
Mbali na mpira wetu umeweza kuendelea ndio kabisa.
la mbali sana. Tuache fitina, tuache majungu. Mtu kama katuwakilisha sawa, kombe la shirikisho ni kombe ambalo nasema ni kombe la wakina mama, lakini nafuu tumepata kulikoni kukosa.
Tumpe maua yake. Kutokuwepo kabisa.
Wenzetu wa Misri walikuwa na shauku kupata hicho kidogo ambacho walichokuwa wanakipambania mpaka dakika 100, lakini wamekosa. Sisi hiki kidogo ambacho tumepata sasa. Hapo nazungumza na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans na viongozi wa Young Africans kwamba waache chuki binafsi.
Ndio. Chuki hawana utani tu, utani tu wa jadi.
Kama Simba wamefanya vizuri, ishu ya utani wa jadi vipi? Mara hapa namuona Ally Kamwe huku alipo kama kafungwa yeye, mimi nakwambia hakaliki. Hebu gonga kwanza, gonga shazi kwanza.
Ni utani, ni utani tu.
Tuambie Simba jamani, Simba inawaua watu jamani, Simba inawaua watu. Kwanza kitendo cha ile penalty ya kwanza kushinda, penalty ya pili Kamara. Hivi jina lake la kwanza ni nani?
Nani Kamara?
La kwanza lile
Pipi Kamara, Kamara.
PP, si PP Kamara sijui. Yaani kile kitendo cha penalty kupangua.
Hata ukiangalia penalti yake ile ambayo aliweza kufunga, ile ukiangalia ni kwamba mpira ulikuja na spidi, lakini aliweza kuona. Na mtazamaji wa Wasamalia TV, mpaka kufikia hapo hakuna la ziada katika studio hizi za Samaria. Ilikuwa ni uchambuzi wa mnyama Simba akikipiga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa mechi ya marudiano dhidi ya Al Masry kutokea kule nchini Misri katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Langu jina ni mimi Betha Byabato, sikuwa peke yangu studio, nilikuwa na profesa hapa, profesa anayetaka kadi kule Msimbazi, si mwingine ni Profesa Mandela Chimaga.
Nimefurahi kiukweli.
Usiache kufuatilia channel yetu ya Wasamalia TV, kusubscribe, kucomment na kushare.